Familia ya Husuni Makungu, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Wilaya Mafia UWT kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, imeteketea na moto na vyote vilivyomo ndani. Tukio hilo limetokea majira ya saa 8 mchana kata ya Kiegeani, huku ikiwa haijulikani chanzo cha tukio hilo. Inspekta Ali Abdallah, mkaguzi kata ya Kanga, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo pamoja na kuwataka wananchi waondoe taharuki, kwani ajali hiyo imetokea kama ajali nyingine.
Kama jamii tunatakiwa tuase, ikitokea madhara kama haya ya moto katika sehemu, inatakiwa sisi iwe ni sehemu ya mwanzo kutoa msaada, si sehemu ya kushangaa na kukaa mbali. Kwa maana kwamba hii ajali kama tungewahi kutoa msaada isingefikia hatua hii. Sisi wenyewe ni sehemu ya kushirikiana, yule moto, yule kachukua maji, yule kachukua mchanga na kuweza kuzima, na tungeweza kumaliza hili jambo bila kutokea madhara makubwa. Nafikiri tumeelewana hapo. Lolote linalotokea natakiwa sisi ndio tuwe wa mwanzo kuweza kumsaidia mwenzetu ndani ya jamii yetu. Ni hayo tu, tusipeane taharuki yoyote. Hii ni ajali ya kawaida. Basi ni hayo, tunashukuru. Kila mmoja ataenda kwenye sehemu yake ya kawaida. Tunashukuru sana kwa kushirikiana.
Omar Hassan Mpunga, mmiliki wa nyumba kwenye tukio hilo, ameeleza hadi sasa hajajua chanzo cha moto huo pamoja na kuishukuru jamii kwa kujitokeza kuwasaidia.
Kwa jina mimi naitwa Omari Hassan Mpunga, ni mwenye nyumba katika tukio la moto lililotokea. Tukio limetokea kwenye saa 8 mchana. Chanzo cha tukio sijafahamu, ila kwenye nyumba yangu kuna moto nani, kuna sola, kuna umeme na kuna jiko la gesi. Kwa hiyo sijajua kilicholeta madhara mpaka sasa hivi ni nini. Kwa hiyo hilo ndo naweza kusema na kulitambua hivyo. Na wakati inatokea tukio niko hapa hapa. Tulishuhudia moto tayari unawaka. Kuna mwanangu mmoja aliona moshi akaniambia, baba, mbona moshi mwingi ndani? Wakati naingia ndani nakuta tayari moto ushashika kwenye nyumba yote.
Vilivyoathirika zaidi.
Vilivyoathirika hakuna tulichotoa zaidi ya godoro moja. Ila hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Nasema tumeipokea na tushakubaliana nalo kwamba Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo hatujahisi kitu chochote kibaya kwa upande wetu. Waliofika kwenye tukio niliweza kuwashukuru na nilitoa msisitizo kwamba tushirikiane juu ya hili, litapotokea sehemu nyingine yoyote tuwe pamoja, na nilitoa shukrani na kuwaruhusu warudi salama nyumbani. Na tumepanga Jumanne, walisema asubuhi tutakuwa na kikao hapa cha kuweza kujua tufanye nini na kuelewa tuendeleze na nini lingine. Kwa hiyo hilo ndio ninalotambua.
Baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamefika eneo la tukio na kutoa pole kwa waathirika.
Kwa majina naitwa Mwajuma Mwishe Mkokola, ni mwenyekiti wa wazazi wilaya hii ya Mafia. Mnamo saa 10:30 tulipokea taarifa kama mwenyekiti wa UWT nyumbani kwake Kegeani, ndugu yetu dada yetu Husuni Makungu amepatwa na majanga kwa maana ajali ya moto. Sasa sisi kama viongozi wilaya ya Mafia nilifuatana na mheshimiwa diwani dada yetu Mwema, nikafuatana na katibu wa UWT na mwanachama mwingine wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na mwenezi wetu wa wilaya. Kweli tumefika hapa tukaona raia kwa maana wananchi wako wengi, kweli nyumba imeathirika na wameungua. Ndugu mtangazaji, kama unavyoona kuna mashine hapo zimeungua, kuna kuku pale wanasema bandani walikuwa wanalalia mayai, kwa maana na wenyewe wameweza kuungua pale pale walipo, hawakutoka. Basi tukafika na sisi kama wananchi tukashughulikia kusogeza sogeza vitu, na sasa hivi mwathirika na moto huu, kwa maana mwenyekiti wa UWT anaondoka nyumbani kwao hapo mbele majengo kwa mama yake kuangalia taratibu nyingine zitakavyoendelea. Lakini mume mwenye nyumba hii yeye yupo, amesema kwa sababu kuku wengine saizi mifugo bado iko inalishia mpaka jioni atapoweza kuwakusanya kusanya na kukamata, basi na yeye atarejea huko waliko mkewe na familia yake kiujumla. Kwa hiyo lakini sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla tumeguswa na tukio hili, tunawapa pole familia hii, ndugu zetu wenzetu katika hili, lakini tuko pamoja na tutazidi kushirikiana na kuendelea kuwashika mkono. Lakini pia tunawapongeza wenzetu wa jeshi la polisi, wamejitokeza, Wametufariji, tumeshirikiana ipasavyo kama ndugu zetu. Mungu awabariki sana. Kiukweli wamejitoa na wametuasa, na polisi wamesema tusizue taharuki, huu moto unaonekana ni wa kawaida, ni mambo tu ya Mungu, hamna mtu ambaye amechoma, kwa sababu kwa taarifa za wenyewe wenye nyumba wanasema walikuwa mchana wanapata chakula cha mchana hapo barazani, moto waliuona, lakini hakuweza kuamini kama kweli huo ni moto, yani kama walipigwa na butwaa hivi. Kwa hiyo moto unatokea mwanzo mpaka mwisho, na wenyewe walikuwepo wakiwa wanapata chakula cha mchana.
Mimi kwa majina naitwa Mwema Mgeni, ni diwani viti maalumu tarafa ya Kusini. Ni kweli tumepata taarifa ya janga la moto kwa mwananchi mwenzetu ama mwanachama mwenzetu, mwenyekiti wa UWT ameunguliwa moto na tumefika hapa. Kiukweli nyumba imeungua, vitu vimepotea, lakini tunashukuru kwa sababu binadamu wote ni wazima. Kwa hivyo tumefika hapa ili kusudi kuweza kumshika mkono na kuweza kumpa pole familia hii, kuwapa pole kiujumla. Sisi kama UWT nikiambatana na mimi mheshimiwa diwani, tutahakikisha tunafanya kitu kwa ajili ya familia hii, ni kwa sababu leo wao na kesho sisi. Kwa hiyo kivyovyote lazima tuweze kushikana mikono penye matatizo kama haya. Kwa hivyo mimi niseme nashukuru, lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu ambao tumeambatana kuja hapa, viongozi wa wilaya, na nafikiri kesho tutakuwa na kikao kwa ajili ya kujadili jambo hili na kuweza kuona namna ambavyo tutaweza kusaidia.
Tunashukuru serikali kwa kuja kushirikiana na sisi, tunatoa shukrani za dhati sana. Na kwa habari ya usalama, alhamdulillah tupo salama na mipango ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema kwamba ni kitu fulani au mtu fulani. Wenyewe wote tulikuwepo hapa nyumbani, kwa tunakula chakula hapa, na kama tulivyokuelezea kamanda kwamba hali hii ilitokea kwamba tuko wote hapa nyumbani, familia mzima tuko nyumbani hapa. Kwa hiyo hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu na hatuna kusema lolote, tunasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu ni moja ya msiba huu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, tunatoa shukrani za dhati kwa wote mliohudhuria hapa na msaada wenu mliotoa, hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu ndiye atakulipeni. Hatuna cha kukulipeni. Wote mlioguswa na jambo hili, basi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia salama, siku ya Jumanne saa 3 asubuhi tutakutana hapa.
Kutoka Mafia ni mimi Hadija Waziri.